Sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Kwa somo letu linaitwa Uchumba hadi Ndoa. Kitabu kile cha Ruthu sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Basi na huyu Boaz, je, siye wa mbari yetu ambaye ulikuwa pamoja naye na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani. Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende ugani, walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa. Tuombe. Na mikono yako juu. Baba Mungu uliye mwema, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho. Baba, nakuita siku hii ya leo, naomba mkono wako wenye nguvu ukaonekane tunapojifunza maneno haya ya uzima. Bwana utusimamie, twajiweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Wote tuseme amina. Mpe Bwana makofi. Tunapoongelea uchumba ama mahusiano, ni hali ya ukaribu kati ya kijana wa kiume na kijana wa kike wenye lengo la kuelekea ndoa. Uchumba ama mahusiano ni hali ya ukaribu kati ya kijana wa kiume na kijana wa kike yenye lengo la kuelekea kwenye ndoa. Huo ndio uchumba katika Mungu ama katika Kibiblia. Mahali hapa tuliposoma tunamuona Naomi anamwambia Ruthu, anamwambia mwanangu, je, ni kutafutie raha? Kwa neno hilo linatupa mwanga kwamba maisha ya ndoa ni maisha ya raha, sio maisha ya karaha. Andika, maisha ya ndoa ni maisha ya raha, sio maisha ya karaha. Na kama una ndoa yenye karaha, leo omba Mungu aondoe karaha, alete raha. Kama maisha yako ya ndoa hayana raha ndani mwake, jua adui amepanda gugu. Mathayo 13 mstari wa 24 hadi 28 anasema mtu mmoja alilima shamba, mtu mmoja alioa, mtu mmoja alilima shamba lake, akapanda mbegu njema, upendo. Akapanda mbegu njema, upendo.
Ndani ya shamba lake. Lakini Biblia inasema watu walipolala, wenye ndoa walipolala, Biblia inasema adui akaja akapanda magugu. Badala ya kupata mazao wakapata magugu. Badala ya kupata raha kwenye ndoa wakapata karaha. Leo Bwana aingie kwenye shamba lako, aliondoe hilo gugu la karaha, alete raha. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Watu wakashangaa, wanaliangalia shamba, wanaliona shamba limejaa magugu, lakini katikati ya magugu kuna ngano. Wanamuuliza mwenye shamba, haya magugu yametoka wapi? Haya magomvi yametoka wapi? Haya mafarakano yametoka wapi? Hizi chuki zimetoka wapi ndani ya ndoa, katikati ya upendo? Kibiblia, magugu au mbegu ya magugu inawakilisha mabaya. Kwa magomvi ndani ya ndoa ni gugu. Andika magomvi ndani ya ndoa. Kuna wengine hamtaki kuandika kwa sababu mnagombana. Magomvi ndani ya ndoa ni magugu. Kuchukiana ndani ya ndoa ni gugu. Kweli watoto wanadhaliwa, kweli mnapendana, lakini katikati yenu kuna gugu. Mathayo 15:13, Bwana anasema kila panda asilolipanda Baba yetu wa mbinguni leo linang'olewa. Kwa Bwana anasema kila pando. Kwa ndani ya ndoa zetu, ndani ya familia zetu, ndani ya chumba zetu, wakati mwingine tukizubaa, adui anaweka magugu. Yale magugu leo yaliyopandwa katikati yako na huyo mwenzi wako wa maisha, leo Bwana ayaondoe. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa Naomi anamwambia Ruth, mwanangu, nikutafutie raha. Kwa hiyo akamwambia hatua za awali za kufanya. Labda nieleze habari ya Naomi. Naomi ni nani? Nieleze habari za Ruthu. Ruthu ni nani? Lakini jana vizuri nilieleza kwamba ukisoma Ruthu ya kwanza, kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Elimeleki. Elimeleki alikuwa na watoto wawili, Maloni na Kilioni. Biblia inasema kulikuwepo njaa katika Israeli. Wakaondoka wakaenda katika nchi ya Moabu, Jordan ya sasa, kule kwa wana wa Rutu. Biblia inasema walipofika kule, Elimeleki akafa. Maloni na Kilioni wakaoa. Na hali kadhalika Biblia inasema Maloni na Kilioni na wenyewe wakafa. Huyu Naomi akabaki na wakamwana wawili. Mmoja anaitwa Orpa, wa pili anaitwa Ruthu. Ndipo akawaambia, wanangu, ondokeni, rudini katika jamaa yenu, kwa sababu mimi ni mzee na mume wangu kafa na wanangu wakafa, Mungu amenitenda mabaya. Lakini tunaona kwenye maandiko Ruthu akamwambia, mama, sitakuacha. Mungu wako atakuwa Mungu wangu na watu wako watakuwa watu wangu, ni kifo tu kitakachotutenganisha. Kwa Naomi akarudi na Ruthu mpaka Bethlehem ya Uyahudi. Sasa hapa alikuwepo mtu mmoja anaitwa Boaz. Boaz alikuwa na shamba, na lile shamba la Boaz alikuwa analima shairi, analima ngano. Kutokana na umaskini uliokuwepo ndani ya familia hii, Biblia inasema huyu Ruthu akawa anakwenda kuokota masazo.
Masazo, mabaki mabaki kwenye mashamba. Lakini alipofika kule, Biblia inasema alipata kibali kwa Boaz. Kutokana na kibali kile alichokipata, ndicho hicho kinachosababisha sasa kutoka kwenye kibali kwenda kwenye uchumba, kutoka kwenye uchumba kwenda kwenye ndoa. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa hapa tunamuona huyu binti au huyu mama anataka kuolewa, lakini hakuolewa bila kuonekana. Alikwenda shambani ambako wasichana wengine wapo wanalima, wanavuna, wasichana wa Boaz, naye akajichanganya nao. Lile jicho la muoaji likamuona, na lilipomuona ndipo hapa sasa anafundishwa na mama mkwe wake, mwanangu, ukitaka kuolewa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, ndipo utakapopata raha. Kwa wale ambao utakwenda Israeli, kabla hujaingia Bethlehem, unaanzia kwenye shamba la Boazi mpaka leo lipo. Ndipo pale pale ambako malaika Mungu alituma malaika Gabrieli akaenda kutana na wale wachungaji wa kondeni. Walikuwa wanachunga mifugo yao pale kwenye shamba la Boaz. Ukifika mahali pale kondo utaliona ni pango ambalo wanyama, kuna mapanga ambayo wachungaji wale wa kondeni walikuwa wanakaa na wanyama wao kama sehemu ya nyumba yao au mazizi yao. Wakaambiwa sasa nyinyi nendeni mkatangaze. Kipindi hicho ilikuwa inaaminika kwamba hawa wachungaji wanaochunga mifugo walikuwa ni watu ambao wanajua kuongea sana. Habari ikafika kwao, wakaondoka pale kwenda Bethlehem kuambia watu kule kwenye hori la ng'ombe amezaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Kwa kabla hujaenda Bethlehem Yesu alikozaliwa, lazima uanzie kwenye shamba la Boaz. Boaz huyu kimsoma ndiyo ukoo wa Daudi. Baadaye Boaz alioa, huko tutaona sura ya 4, wakazaliwa mpaka Daudi anazaliwa. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza kinaeleza Yesu Kristo mwana wa Daudi anatokea kwenye Yusufu, alikuwa ni Mwefrathi wa Bethlehem kwenye ukoo wa Daudi. Naamini kwa ufupi naweza nikaendelea na somo langu. Makofi kwa Yesu. Kwa hapa ni lazima tuone ili binti apate kuolewa, ili kijana apate kuoa, yako mambo 7 lazima ayazingatie. Jambo la kwanza, lazima umuombe Mungu kwanza kabla ya mambo yote. Kweli nataka kuoa, kweli nataka kuolewa, kabla sijatafuta muoaji, kabla sijatafuta muolewaji, jambo la kwanza tunamuomba Mungu. Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala, maombi na maombezi vifanyike. Kwa wewe ni kijana unataka kuoa, wewe ni binti unataka kuolewa, hauanzi na michakato, unaanza na Mungu. Zaburi sura ya 2 mstari wa 8, Bwana anasema uniombe nami nitakupa. Wewe unayetaka mme, wewe unayetaka mke, jambo la kwanza omba Mungu. Usipoomba umeenda mwenyewe, lakini ukiomba Mungu atakuwa pamoja na wewe, kwa sababu yeye atafanyika jicho lako. Kwa huyu binti Ruthu, ukisoma unaona yeye alikuwa ni mcha Mungu.
Binti mwenye heshima. Kwa anaenda kuokota masazo, lakini akiwa amejaa roho ya maombi ndani. Kwa wale ambao wanafahamu, Ruthu hakuwa Myahudi, alikuwa ni mtu wa Moabu. Lakini kitendo cha kukiri kwamba Mungu wa Israeli ndiye Mungu wake, Mungu wa Naomi ndiye Mungu wake, kilimfungulia mlango wa yeye kupata mtu sahihi wa kumuoa. Mwanzo 24 mstari wa 12 hadi ule wa 27. Anasema, naye akasema, Ee Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe ya heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, una binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana, yule msichana, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia. Basi huyu hawe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Kwa hayo nitajua ya kuwa umenifadhili bwana wangu. Watu wote tuseme amina. Kwa tunaona mtumishi wa Ibrahimu hapa, wakati Isaka anakwenda kuoa, Ibrahimu kwanza alimwapisha, maana yake alimuombea. Lakini bado mahali hapa yeye mwenyewe anasimama mahali ambapo wasichana wanapatikana wengi, kama kanisani hapa wako wasichana wengi. Piga makofi watu wote. Huyu anakwenda kisimani, anakwenda kanisani, anasema binti za watu wa mjini wanakujaga hapa na kuomba, Bwana, kwa hapo ninachokitafuta, natafuta maombi ya mtu anayeenda kuchumbia. Anaweka vigezo vya kiroho. Anasema yule nitakaye muomba maji katikati ya wengi, nikaomba maji, akatua mtungi, akasema kunywa maji, na akanywesha na ngamia zangu, huyo ndiye wa Isaka. Bwana asifiwe. Kwa tuone hapa anasema nikimuona binti mwenye mguu wa chupa, mwenye shingo ya nini, hayo mambo hakuwa nayo. Mwambie hayo mambo hakuwa nayo. Hapa anasema Bwana Mungu, anaomba. Kijana unayetaka kuoa, omba. Narudia, kijana unayetaka kuoa lazima uombe Mungu kwanza. Ukitafuta shingo, shingo ziko nyingi. Ukitafuta miguu, miguu iko mingi. Lakini huyu mtu wa Mungu anaanza na maombi. Yeye akasimama akasema naomba maji ya kunywa. Wengine hawakusikiliza, lakini mmoja anaitwa Rebeka akasimama. Kwa kwenye maisha haya Rebeka wako yupo na Isaka wako yupo, isipokuwa uende kisimani ndiko utakakomuona. Kwa binti huyu anaambiwa tua mtungi, anatua mtungi mwenyewe. Unaweza ukaongea na mtu akakupuuza, lakini mwingine atakusikiliza. Lakini hoja yangu ya msingi, mtumishi wa Mungu huyu anaomba. Lakini leo vijana wanaooa anakaa kucheki figa namna hii. Figa itakuwa figa, my friend. Ukitafuta figa, figa itakuua.
Anasema Mungu, macho nimefumba mimi, nitakayemwambia moja mbili akakubali, huyo Mungu najua ndiyo yeye. Rebeka alipoambiwa, Biblia inasema moja kwa moja akakubali. Kwa hiyo hapa ambacho unajifunza ni kuomba kabla hujaingia kwenye ndoa, kuomba kabla hujaingia kwenye uchumba. Maombi lazima yafanyike. Inawezekana kabisa Rebeka naye alikuwa kwenye maombi. Bwana, ninakwenda kwenye kuchota maji, ninakwenda kwenye ibada, ninakwenda kwenye huduma, ninakwenda kwenye biashara, ninakwenda kwenye kazi, huko ninakochotaga maji, huko naomba Mungu nionekane. Nami nataka nikutie moyo, leo naenda kuonekana. Utasema amina tu, leo naenda kuonekana. Bwana asifiwe. Kanuni ya pili, usitazame mtu kama binadamu atazamavyo, bali mtazame mtu kwa jinsi ya rohoni. Kurasa wa 4 kwenye kitabu cha Uchumba hadi Ndoa, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7 hadi wa 13. Anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake, sema amen, wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamuita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana akumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanaye 7 mbele ya Samueli, akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma watu. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akatwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Bwana apewe sifa sana. Ndugu zangu, mahali hapa ninataka nini? Wewe ambaye unataka kuoa, wewe ambaye unataka kuolewa, usifanye makosa kama wengine walivyofanya makosa. Leo ndoa nyingi zinavunjika, leo ndoa nyingi zinavurugu, kwa sababu wengi walioingia kwenye ndoa walitazama uso, hawakutazama moyo. Kwa Bwana anasema usimtazame mtu uso wake. Kwa kigezo cha kuoa, kigezo cha kuolewa hakiko kwenye uso, kiko kwenye moyo. Kwa hapa anasema usitazame uso wake, wala urefu wa kimo chake, usitazame rangi yake, usitazame miguu yake, usitazame hivyo vyote. Kwa hapa tunaona wakati Yese analeta wanaye, Bwana anamuonya mtumishi wa Mungu Nabii Samueli, anamwambia kweli watu hawa, familia hii na watoto 8, yule nitakayemchagua ndiye. Kwa vijana wanaweza wakawepo wengi ndani ya kanisa, Vijana wanaweza wakaja wengi, wanataka wakuoe wengi, wanakuambia dada nakupenda, nataka nikuoe, nataka nilete barua. Huwezi ukasema ndio kwa kila mtu. Halo, tuko pamoja ndugu zangu? Huwezi ukasema ndio kwa vijana 8. Lakini kuna mabinti hawajatulia, wanakuja 8 na wote anawaambia ndio. Kwa unakuta kwenye simu hana vijana zaidi ya 8, wote ni wachumba, mchumba 1, mchumba 2, mchumba 3, mchumba 4, mchumba 5, mchumba 6, mchumba 7, mchumba 8. Kweli una Mungu wewe? Unasikia anakuambia mwagiria zote, hujui itakayokuwa. Hapana, kwa Mungu sio karata tatu. Narudia, kwa Mungu sio karata tatu. Hatuchezi kamari ya kuchagua wachumba. Bwana asifiwe. Tuko pamoja rafiki? Kwa Bwana anamwambia Samuel, usitazame uso wala urefu. Kuna watu ambao walioa kwa sababu walitazama urefu, walitazama ufupi, walitazama rangi, walitazama kimo. Leo wanalia kwenye ndoa zao. Kwa haya nayoongea yapo. Siri ya moyo anaijua mwenye moyo. Kuna watu hapa mnatamani kuacha hata wake zenu, wengine mnatamani kuacha waume zenu, lakini ndio mmeshaolewa na watoto wanazaliwa. Bwana akutie nguvu. Nasema Bwana akutie nguvu. Mwambie jirani yako ndoa inaendelea hiyo. Haleluya. Kama ukuomba ama uliomba, potelea mbali, umeshaoa, ngoma hiyo inaendelea. Si hatuvunji ndoa. Bwana asifiwe. Lakini mimi ambacho najifunza na wewe ambacho unatakiwa ujifunze, Mungu anatukataza kutazama uso, kutazama urefu, kutazama kimo. Maana yake hivi vitu vyote vilivyotajwa hapa vimewapoteza watu wengi. Kwa habari ya warembo wapo, kwa habari ya vijana wenye vifua vya maana wapo, lakini Biblia inasema si kila njia ionekanayo safi machoni pa mtu ni njia salama. Biblia inasema njia hizo huwa ni njia za mauti. Hebu mshirikishe Mungu kwenye njia yako. Twende Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya kwanza, ule mstari wa 14 hadi wa 15. Anasema, lakini kila mmoja hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganya. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba uzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa uzaa mauti. Nimeandika nikasema, vijana wengi wameingia kwenye mtego wa shetani kwa kuingia kwenye uchumba ama kwenye ndoa kwa vigezo vya kimwili, kwa vigezo vya tamaa. Matokeo yake wengi wao wanajuta, wameliwa. Wako watu wameumizwa moyo na wachumba. Kwa utamsikia anakuambia mchungaji, na roho ya ukataliwa, kumbe alikuwa na watu 7. Wale wote 7 hakuna hata mmoja wa kwako. Mzee Yese akamleta Shama, Bwana akamkataa. Akamleta Eliabu, Bwana akamkataa. Akamleta anayefuata, Bwana akamkataa. Akamleta anayefuata, Bwana akamkataa. 7 wakaisha, hakuwepo muoaji. Oh my God, pole sana uliye na 7. Kuna wasichana ana wavulana wa kutosha, na wote anawaza kwamba watamuoa, kumbe ni akina Eliabu, kumbe ni akina Shama, wote ni wanapita pita, wanakusalimia salimia, wengine kivocha vocha, lakini sio muoaji, huyo ni wavocha tu. Wale 7 wakatika. Oh, ungekuwa sasa wewe hapo ndio unatafuta na mafuta ya kujipaka, unaona nuksi, kumbe hakuna nuksi, hao wote hawakuwa wa kwako.
Umejenga tarajio nje ya Mungu. Unanielewa vizuri? Bwana akawakataa wote, kumbe Mungu kataa watu pia. Si kwa sababu walikuwa na dhambi, la hasha, bali hawakuwa na vigezo vya kiroho vya kuwa wafalme. Na wewe huyo kijana, huyo binti hana vigezo vya kuwa malikia wako, achana naye. Kwa habari ya umbo ameumbika, kwa habari ya urefu kapanda, no problem. Lakini hapa tunachokiongelea, tunaongelea maisha. Hatuingii kwenye ndoa kesho tuvunje. Inakuwa ni aibu kwenye kanisa la walokole. Mtu anamwacha mume wake anakwenda kuolewa, mtu anamwacha mke wake anakwenda kuoa. Ni mambo ya kihuni. Kuna uhuni nyumbani mwa Mungu haukubaliki. Ni heri tuchelewe lakini tufike kuliko kuwahi tukachemka. Hebu weka makofi kwa Yesu Bwana. Wewe unamwacha mume wako na kwenda kuolewa, halafu unatukana kwenye Facebook. Wamenitukana mpaka na mimi. Lakini mimi kunitukana ndio mafuta kabisa. Wananielewa vizuri eh? Huwezi ukaacha mume, huwezi ukaacha mke kwenye ndoa, unakwenda kuolewa, unaenda kufanya umalaya. Mambo gani hayo? Kwa sababu nakuta mtu alikurupuka, anatazama sura, anatazama urefu, anatazama nini, kumbe kabinti kenyewe mapepe. Vijana wa kiume tulieni. Haya mambo tulia. Warembo wanazaliwa mpaka kesho wanazaliwa, na wote zao warembo pia. Bahati nzuri Mungu anaumba. Mwambie jirani yako Mungu anaumba. Kaza roho mganga Mungu. Kwa habari ya warembo wanaumbika bwana, wapo. Bwana asifiwe. Kwa kuna vitu lazima tuende navyo. Hili ni kanisa, sio pango la wanyang'anyi. Unanielewa? Yese akaja na mawazo yake. Mwanangu wa kwanza atakuwa ndiye mfalme. Mungu akamwambia weka pembeni huyo. Hajatulia. Lakini mimi naomba rafiki zangu, vijana wa kiume, vijana wa kike, jipangeni rohoni. Mpe Mungu nafasi. Mabinti za watu ni wengi, warembo ni wengi, usiende kichwa kichwa. Kanuni ya tatu ya kupata mtu sahihi wa kuoa, nenda kisimani, ndipo utakapokutana na Rebeka wako, sio mtaani. Kisimani. Mwanzo 24 mstari wa 15 hadi 16. Ikawa kabla hajaisha kunena kuomba, yuko kwenye maombi, tazama Rebeka akatokea, binti Bethueli mwana wa Milka, mkwewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Na yule msichana alikuwa mzuri sana kwa uso wake, bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Bwana asifiwe sana. Kwa mahali hapa tunachokiona, huyu mtu wa Mungu kaenda kisimani. Mabinti wengi walikuwa wanakwenda kuchota maji zamani zile. Kisima chetu leo ni kisima gani? Kisima cha kwanza ambacho ni cha kwetu ni kanisani hapa tulipo. Hapa kijana wa kiume unaweza ukapata mke hapa. Hapa kijana wa kike unaweza ukapata mme hapa. Lakini my point is, Kwamba Rebeka hakupatikana disco, hakupatikana kwenye tarabu, hakupatikana vijiweni, hakupatikana kwenye daradara, alipatikana kanisani kwenye kisima. Na wewe usiende disco, usiende kwenye tarabu, usiende kwenye daradara ukakaa humo ndani unatafuta mchumba, utaliwa. Amina, sisikii. Kuna watu wameoana kwa sababu walikaa siti moja kwenye daradara, wakapeana namba. Kuna wengine wameoana walihudhuria harusi fulani, akaona mabinti wale wamejipaka poda wanacheza. Utaoa poda brother, utaoa poda. Poda, kuna watu wameoa poda rafiki yangu. Kuna watu wameoa poda na wanalia kwa sababu wameoa poda. Siangalia poda, poda baadaye, poda mpa tapaka tu. Kwani vipi mwanamke analaga na poda? Unga mkono wako dada wewe mwenye poda. Bwana asifiwe. Hatulali na poda, hatulali na wigi, hatulali na kanguo kakubana. Kwa hiyo kabla ya poda lazima muone Rebeka yako kabla ya poda, muone Isaka wako kabla ya poda. Poda itafata. Tunamuona Ruthu, tumesoma sura ya 3. Alishaonekana kwa Boaz akiwa kwenye mashamba kule. Watu wanaenda kulima, binti anaenda. Mabinti wa Bethlehemu hawakuwa wavivu wafuga kucha. Walikuwa wanakwenda shambani, wanakwenda kuvuna kipindi cha kuvuna. Na Ruthu akajichanganya nao, akaenda kuvuna, akaonekana kwenye mavuno. Sasa wewe dada usienda kisimani. Possibility ya kuolewa ni ngumu. Utajitangaza kwenye Facebook na hakuna muoaji wa Facebook. Kwani hujaona watu wamejiwekea lebo na tafuta mchumba kuanzia miaka 40 mpaka 76. Bwana asifiwe. Ninayasema haya, wale ambao tulikosea tusaishe, na wale ambao hatujakosea tusikosee. Kwa hiyo Biblia inasema huyu kabla hajamaliza maombi Rebeka anatokea. Kisima chetu ni kwenye huduma zetu. Kisima chetu ni kwenye kazi zetu, ambako watu mbalimbali wanakusanyika wenye imani sawasawa na wewe. Lakini ukijidanganya ukaenda ukazoa kuzoa kwa sababu alikaa karibu na wewe, au ulisoma naye sekondari, au ulisoma naye chuo, utalia kilio cha kulia. Kwa watu wa Mungu haolewi na mtu yoyote. Ndio maana Ibrahimu anamwambia mtumishi wake, nenda kamtafutie mwanangu mke kwa ndugu zangu. Na wewe uliyeokoka, uliyemwamini Yesu, utaolewa na mtu wa Yesu, sio mtu tu. Leo kuna mabinti wanabadili dini kuolewa, anakuwa Muislamu. How come? Anapigwa maji. Kama mtu anaweza akamkana Mungu kuolewa, huyo ni mtu hatari sana. Narudia, huyo ni mtu hatari sana. Anaweza na wewe siku moja akakukana. Imani haichezewi. Kama mchungaji, nitamvuta aokoke, kwenda zako, unavuta wewe umekuwa Mungu. Biblia inasema tukimuinua Yesu, yeye ndiye anayevuta watu kuja kwa nani? Kwake. Sio wewe unamvuta kwa kiuno. Kiuno chako hakiwezi kumvuta mtu kuokoka. Kazi ya kiuno ni kiuno tu. Kwa mambo ya kudanganyana, tunachakachua imani, tunamsulubisha Yesu mara ya pili, unamkataa Yesu, unakwenda kwa watu bila kuelewa unaenda wapi. Usifanye hivyo mwanangu. Hapo si Mungu ni maneno. Kila mtu ana imani yake akaolewe na mtu wa imani yake. Mambo ya tamaa acha. Kumbukumbu la Torati 7:1-4. Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendeayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti na Mgirigashi, Mwamori na Mkanaani, Mperizi na Mhivi, Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao. Amen. Wala usiwahurumie, wala usioane nao, wala usioane nao. Nasema wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yako katika hao mataifa, kwa kuwa watamkengeusha mwanao mume asilifate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atawaangamiza upesi. Sema amen. Kwa hapa Mungu anawaambia wana wa Israeli, kweli mnakwenda Kanaani, mnakwenda Kanaani, mnakwenda Kanaani. Huko mtakutana na Wahiti, Wahivi, Waperizi, Wayebusi, Wagirigashi, watu wa mataifa. Kiuchumi wanaweza kuwa na nguvu kuliko mtu wa kanisani. Kiuchumi wanaweza kuwa na nguvu kuliko wewe. Bwana anasema hawa wana nguvu, mataifa 7 wana nguvu kuliko wewe. Kwa leo anayetaka kuoa akisimama kwenye kigezo cha mali ameliwa. Unaweza ukaenda kwa hao, pesa wanazo, mali wanazo, magari wanayo, lakini Mungu anasema wasikuoe wala usiwaoe. Kuna watu wameolewa na watu wenye magari, hawana raha na hayo magari. Lakini Bwana hapa aliwaambia wana wa Israeli, msithubutu kuoana na watu wa mataifa, watu ambao wameikataa imani, msioane nao. Wala mabinti zenu msiwaruhusu kuolewa na watu ambao hawajaamini, msiwaruhusu. Lakini leo watu kwa sababu ya tamaa za maisha haya, mtu anajilipua. Kwa wewe uliye mwana wa Mungu usijilipue. Uweze ukamuomba Mungu mkate akakupa jiwe. Uweze ukamuomba Mungu samaki akakupa nyoka. Uweze ukamuomba Mungu yai akakupa nge. Usisukumwe na tamaa, sukumwa na mpango wa Mungu. Si vema uwe peke yako, wa kwako yupo. Tuliza moyo. Leo kuna vijana wa kiume wanaolewa kisa jimama lina mali yake. Hapana. Unaweza ukaolewa na mwenye mali, mali kisha utafanyaje? Gari kipiga pancha utafanyaje? Na upige pancha. Kwa tunapoingia kwenye ndoa tusiwe na mategemeo ya kimwili, tuwe na mategemeo ya kiroho zaidi. Mpaji wa baraka ni Mungu mwenyewe. Anayebariki na kuinua ni Mungu mwenyewe. Na leo akuinue, na leo akuinue wewe na uzao wako mpate mema. Kwa hapa anawaambia mkiingia msioane nao, ni marufuku. Kwa kama ulikuwa na mpango wa kubadili dini, mwanangu kaa na dini yako. Kama unabadili dini ili uoe, kama unabadili dini ili uolewe, wewe una Mungu aina yoyote wa A mpaka wa Z, una tapeli tu wa kawaida.
Huwezi ukamkana Yesu kwa sababu ya mme. Ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Ni mme? Ni mke? Mpe Mungu nafasi ya kwanza, rafiki yangu. Ninaangalia msioshangilia, mna warakini. Hili ni neno la Mungu, sio maneno yangu. Anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Nira maana yake ni mzigo, usibebe mzigo. Kuna watu wanaoa nira, wanaoa mizigo. Kwa tusikia mwanangu, umeuona huo mzigo, kweli umeoa mzigo wewe. Usifungiwe nira pamoja wanasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Ushirika wa ndoa, uchumba hapo hakuna. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Beliari ni sanamu. Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tuliookoka, sisi tu hekalu la Mungu, tena Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao, ni katikati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, na wao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni katikati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Watu wote tuseme amen. Biblia inasema msifungiwe nira. Maana yake usibebeshwe mizigo. Ukaingia ndani ya ndoa umebeba mzigo. Mungu akusaidie ndoa yako isiwe mzigo. Wana wa Mungu, kuna mizigo mingine haibebeki rafiki yangu. Ziko tabia ziko ndani ya familia zetu hazibebeki. Laiti tungeyarisikia haya mapema tusingeingia huko. Wana ndoa wanalia, wana vilio vya uchungu kwa sababu ya kutendeana mambo ya hiana. Biblia inasema msifungiwe nira. Kuna urafiki gani kati ya mlevi na mtu aliyeokoka? Kuna urafiki gani kati ya mshirikina na wewe uliyeamini? Kuna mapatano gani kati ya binti aliyeokoka na kijana asiyeamini? Hakuna patano pale, kamengas. Lakini leo kuna maisha ya ajabu. Tumetengeneza marafiki, tumetengeneza chumba za bandia, za bandia na watu ambao si sahihi. Mchungaji, vijana wa kanisani hawaoi, tufanyeje? Wako vijana kanisani kweli mchungaji, lakini vile vile kama watuoni mchungaji, kama watuoni. Leo nitakuombea wewe usiyeonekana, unakwenda kuonekana kwa jina la Yesu. Kaa kwenye kisima chako, beba mtungi wako. Oh my God, sema amina yenye nguvu kwa Yesu. Unaweza ukamgeuza kijana wa kike akaja kanisani lakini hajaokoka, ila akageuka. Unaweza ukamgeuza kijana wa kiume ukamwambia ukitaka unipate njoo kanisani, atakuja. Fata nyuki ule asali. Anakuja, anaingia kwenye huduma humu, anapiga hapa kushoto kulia, kumbe hana Mungu hata wa sufuri. Ila masharti na vigezo kuzingatiwa, lazima ajichanganye na CGM.
Na mimi nakupenda, kwa nini sijichanganye? Kwa ni vibaya sana kumvuta mtu kumleta kanisani ili akuoe. Ni vibaya sana kumleta binti kanisani ili umuoe. Mlete kwa Yesu. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Hey, kuna watu wamepaki magari hapa. Wamepaki watu wao. Hata kama miezi mitatu anazunguka zunguka humo ndani. Baadaye unamuona jamaa anatokezea. Sisi hatuna tatizo. Ukidanganya, umejidanganya mwenyewe. Lakini hapa ninakufundisha ndio yako iwe ndio na hapana yako iwe hapana. Tumeingia kanisani, tumeokoka, tunakwenda mbinguni. Swala la kuolewa hiyo ni ziada. Sema amina kwa jina la Yesu. Yesu akirudi leo, sisi tunaondoka. Tuwe tumeoa, tuwe hatujaolewa, habari ndiyo hiyo. Yesu anarudi. Kwanza Yesu, ndoa baadaye. Lakini kuna watu wamehama hapa kwa sababu hakuna wachumba. Nami nawapungia mkono kila laheri. Yuda 1:3-4 kurasa wa 7. Siwezi kukimaliza kitabu kikubwa kweli. Ndio maana napenda mtu ajisomee. Anasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imelazimu niwaandikie ili niwaonye kwamba muishindanie imani aliyokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadiliao neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao mkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Sema amina kwa Yesu. Biblia hapa inaonya, inasema tuishindanie imani. Lazima Mkristo ijue imani yako. Imani inashindaniwa, imani inatetewa, imani lazima ilindwe, lazima itunzwe. Wewe chukua yai la kuku, lipige kidogo, alafu liweke kidogo. Yaani ulitie jeraha tu. Tap, alafu weka. Baada ya siku chache lile yai litakuwa na uvundo. Ndivyo ilivyo imani iliyochakachuliwa. Unaporuhusu vitabia tabia vya kimataifa mataifa, vitabia vya kipagani kukukalia, wewe umevunda. Na leo ninafundisha ili uvundo uliopo katikati yetu uondoke. Ndugu zangu, wengi tuliookoka hapa tulihubiriwa na watu. Mimi nakumbuka wakati tuko sekondari, bahati nzuri sisi shule yetu ilikuwa ni ya wanaume tu. Kwa tulikuwa tunaishi kwa uvumilivu mkubwa sana. Bwana asifiwe. Lakini wakati tunaishi kwenye mabweni yetu tulikuwa na mlokole mmoja mle ndani. Mlokole kijana mmoja ameokoka form 2 form 1. Sisi kwa imani yetu tunaswaga. Kila kitu sawa. Siku na utaenda kutubu. Haleluya. Kwa kila kitu sisi kwetu sawa, kutoroka kwenda mjini sawa, kuiba mahindi ya shule sawa, vurugu tu. Lakini we mwanafunzi. Lakini mimi nikawa namwangalia yule mlokole, mimi ni Mroma. Kwa mambo ya kuokoka yanihusu sana. Na nilikuwa najua hao walokole waongo tu. Kwa sababu waliwahi kuja kwetu kule, wakaja na baiskeli Phoenix.
Kila aliyekuwa anabadili dini anapewa Phoenix, anapewa Phoenix, anapewa Phoenix. Baba na mimi ngataka nachukua Phoenix. Baba akaniambia ukichukua Phoenix huko huko kawe Phoenix. Kwa hiyo ikabidi Phoenix niangalie kwa mbali sana. Lakini wale wote waliochukua Phoenix hawako kanisani mpaka leo. Kwa nini? Waliwekewa vitu vya mwili vikawavuta, wakaacha dini yetu, wakaenda kuchukua Phoenix. Phoenix zimeisha, hawapei Phoenix nyingine. Wanatafuta nini kwenye kanisa la watu? Halo, Bwana asifiwe sana. Tumehubiriwa na watu. Kwa sisi wengine ambao tulikuwa hatujaokoka, unamwangalia mlokole anayesema ameokoka, unamwangalia. Shule yetu sisi ilikuwa ni shule ya kilimo, niliwahi kusema. Tulikuwa tunalima msimu wa mavuno. Kabla shule haijavuna lazima tuvune. Saa 7 usiku, saa 8 usiku, saa 9 usiku. Tulikuwa na stovu, zilikuwa zinaingiaje bwenini mimi sijui. Tunakwenda shambani, tunapika mahindi saa 7 kufika saa 10 alfajiri, tumeshashiba. Naingia paredi una kitambi cha ghafla, kumbe cha mahindi ya wezi. Halo, maisha tumepitia. Lakini kitu kimoja cha ajabu, yule kijana aliyeokoka Mgisa Mtebe hakula mahindi ya wizi. Narudia, yule kijana mlokole, mnamsikiaga mwalimu Mgisa Mtebe, ndiye amenihubiria mimi. Yule nimesoma naye kuanzia kidato cha pili, cha kwanza alisomea shule nyingine akahamia shule yetu. Kwa kana namwambia wewe mlokole namna gani wewe? Sisi tunakula migi hapa, mahindi tu tunaita migi. Tunakula migi, wewe umelala? Ambia nimeokoka nampenda Yesu. Amri zinasema usiibe. Nyinyi si mmeiba? Mchungaji na wewe bwana. Haleluya. Lakini baadaye nikakaa chini najiuliza, kama huyu umri tunalingana, yeye hana vituko kama vya kwetu, hii mbingu kweli tutaiona hii? Nikamfuata hivi, kwanza hebu nieleze kuokoka maana yake nini? Kwa sababu ni Mkristo kweli, Jumapili anakwenda kanisani na sisi tunakwenda kanisani, lakini sisi manyang'au. Kwa kueleza mule kwenye bweni lizima hakuna cha Islamic wala Christian, mmoja tu ndiye hakula mahindi ya wizi, Mgisa Mtebe. Wa Sabato tuliiba nao, wa Ruteri tuliiba nao, wa Roma wenzangu tulikuwa mbele zaidi, Waislamu tuliiba nao, wote ni wanafunzi, hakuwepo dini pale. Lakini mlokole mmoja hakula. Kwa sababu hakula, mimi nikamfuata, nikagundua huyu ana sio wa kawaida, kuna kitu huyu, kuna kitu, unanielewa vizuri, kuna kitu ambacho sisi hatuna. Ndipo nikaanza kumuuliza, akaniambia kuokoka ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kweli mimi naweza kuokoka mimi? Akaambia inawezekana, piga magoti. Nikakubali, nikaokoka. Na mimi nikaa nasubiria, je, nikiona mahindi siibi? Nashangaa sikuiba bwana. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa leo dada, unapotongozwa na wewe ukaanza kutafuna vidole wakati umeokoka, wewe dada wewe. Sijui kama siku hizi mnatafuna, siku hizi wakavu wakavu hawatafuni. Umeokoka, unapigiwa miruzi, unasimama. Huyo hata angekuoa hata okoka milele, kwa sababu wewe tapeli, alikutapeli yeye. Kama huyo kijana angekula mahindi, tumemshawishi miaka mitatu mizima hakula. Mchokoze, yeye anacheka tu, peaceful. Hakuingia mkenge, si tuliingia mkenge. Lakini ikawa ni sababu ya kunivuta mimi kuja kwa Yesu. Na wewe dada, wavute watu kuja kwa Yesu, usiwavute watu kwenda gesti. Kijana, wavute mabinti kuja kwa Yesu, usivute mabinti kwenda nyumba za wageni wakati wewe sio mgeni. Sema amina watu wote. Kuna watu tumewafungia milango kwa tabia, mwenendo usiofaa. Wewe umeokoka, habari ya kutongoza hakuna. Habari ya kutongozwa hakuna, funga mdomo.
Umeamua kuokoka, tangaza habari njema. Dada, I love you for what? Lakini mambo ya kusema mimi najichanganya. Kijana mmoja tulikuwa naye tunaimba naye kwaya kanisa fulani miaka hiyo. Akapata kazi, akaajiriwa kwenye kampuni fulani. Siku moja akapewa mizigo asafirishe kwenda Mtwara. Zamani Mtwara watu walikuwa wanakwenda kwa meli MV Mapinduzi. Na mizigo ile kuna escort ya polisi. Kijana wa kiume ameoa ndo hivyo, akamwona afande anaye escort mzigo, akaanza kumsomesha. Afande, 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 afande. Afande anamsikia. Kumbe afande bwana mwenyewe na yeye anahudhuriaga ibada kwa habari kama kule. Kwa mimi nawajua wote hapa, si mnaniona mimi? Unapoimba kwaya hao wote wote hawajui jina, lakini sura wanaijua tu. Wewe ingia guest utamkuta mtu anatandika kitanda pale. Nakwambia Bwana asifiwe, utaondoka humo ndani huna akili. Wako watu hapa wanafanya kazi mbalimbali. Unafika kichwa kichwa wala hawakusalimii. Kwanza wanakuacha, unatandikiwa kitanda, unachukua na namba, ingia. Siku unatoka unaambiwa mpendwa, Bwana asifiwe. Kama utarudi kanisani. Kuna wengine wamekuja hapa ni ndugu zetu hawajamwamini Yesu. Akiondoka hapa anaweza kaenda baa. Na wewe umeondoka hapa muimba kwaya anaona ingia baa. Jamaa kaagiza na umeagiza, jamaa anakucheki. Yeye shetani anaye, hana shida. Hasa anashangaa mwenzetu, shetani kampata wapi tena wa huku? Na nielewa vizuri eh? Siku moja kuna father mmoja, father wetu mmoja alikuwa anajifanya chekibobu sana. Siku moja akaenda disco, vijana social wanajamara pale enzi hizo. Vijana wanaserebuka, naye father naye kaingia akapiga kepu na jinzi lake naye anaserebuka. Da, jamaa mmoja akasema Ijumaa nimetoka kutubu. Kitubio father kanipa. Naye kaja mochware. Jamaa akajifanya anacheza Pepsi na father akashavuta msichana pale naye anasukuma naye akamnyanyua mtama mzuri. Alafu akamwambia father, hapa sio pako, father nenda kanisani, father nenda kanisani, father nenda kanisani, hapa tuachie sisi, father nenda kanisani, wanakwaya nenda kanisani, mhubiri nenda kanisani, huku sio kwako. Unatafuta nini vichochoroni? Umeokoka, sio kwako. Akamfumua na ngumi mbili mbili za tumbo, akamwambia nenda potelea mbali. Na akafuata Ijumaa akamwambia father, nimekuja kutubu, nilikufumua. Aro. Na wewe ukimuona mwanakwaya kakaa vibaya mtaani, fumua mrudishe kanisani kwa jina la Yesu. Fumua leta kanisani, fumua leta madhabahuni. Mwambie nenda katufundishe huko ndani, huko unatafuta nini kwa wafu? Mtenda dhambi hana tatizo, yeye anasubiria siku moja ataokoka. Kwani hatuwaambii ndugu zetu waokoka? Akwambia niombee tu, na mimi siku moja nitaokoka. Tunatamani wokovu, hatuufikii. Wewe neema ya Mungu umeokoka, mshukuru Mungu. Nasema wewe umeokoka, mshukuru Mungu. Kwa mambo ya kujichanganya changanya ili uolewe, ili uwe kisasa, acha michezo hiyo. Amina ndogo. Vigeregere. Kwa wewe kama unaimba kwaya, unapenda na disco, chagua leo. Nani utakayemtumikia? Mungu disco ama Mungu Yesu? Usiwe double standard. Namba 4, jishirikishe, jiungamanishe kwa kutambulisha mahusiano yako ya uchumba kwa wazazi, ndugu na marafiki. Unapopata mchumba, mtu wa kwanza kumwambia mzazi. Kamwambie mama yako, kamwambie baba yako, nimepata mtu mwenye nia. Kamwambie mchungaji wako, nimemuona binti fulani. Mwanzo sura 24 mstari wa 28 hadi 51 utasoma, lakini kwa uchache. Basi yule msichana akapiga mbio akawaambia watu wa nyumba ya mama yake mambo hayo.
Mambo hayo aliyoambiwa. Rebeka alikuwa na kaka yake jina lake Labani. Labani akatoka mbio kumwendea yule mtu kisimani, shemeji. Ikawa alipoiona ile pete na vikuku mikononi mwa nduguye, akasikia maneno ya Rebeka nduguye, akasema, hivyo ndivyo alivyoniambia mtu huyo. Basi akamjia mtu yule, tazama amesimama karibu na ngamia kisimani, akasema, karibu. Maana yake Rebeka alipoambiwa habari ya kuolewa hakusema amen haraka haraka. Alikwenda kwa mama, alikwenda kwa baba, akamshirikisha. Kweli kijana amekuja, baba yako amemwambia? Kweli kijana amekuja, mama yako amemwambia? Kweli kijana amekuja, mchungaji wako amemwambia? Kweli amekuja, mlezi wako amemwambia? Lakini wengine wanapiga juu kwa juu. Unakuja kumshirikisha mzazi, ulishakubali, ulishaenda kupima na viatu. Jamani, unamfanya baba yako na mama yako kama wagonga mihuri. Rebeka binti mwenye adabu huyu alikwenda kwa wazazi. Kaka yake Rebeka anaitwa Labani, akatoka akaenda kumkaribisha mshenga. Mshenga akupelekwa nyumbani na binti mwenyewe. Lakini leo kichumbiwa, hata kabla ya mambo yote, kijana kashaingia chumbani kwako, kashaona kitanda, kashaona godoro, kaona friji lako. Ndugu yangu, umekuwa duka. Bwana asifiwe. Unapochumbiwa, weka mpaka, jipe nafasi ya kupumua. Kijana wa kiume hawe muongo ama mkweli, atakwambia I love you. Ndio kigezo cha kwanza, nakupenda, hata kama hakupenda, hata kama anapenda sketi tu. Lakini hapa tunaongelea upendo wa mtu anataka kuoa, sio kuonja. Kuna wengine ni wazinzi tu, lakini kigezo atakuja, nataka kuoa, lini nipeleke barua? Naona jichanganya, siku ya barua naona kuwa barua unasomwa. Kijana mmoja akamwendea binti mmoja, mambo ya barua barua haya. Siku anakwenda kwenye barua akataka kumsoma, binti akakataa, akaambia mimi siwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia, kwa hiyo siendi. Naye akasema basi na mimi sio mbuzi. Kama wewe unatafuta mbuzi wa kuchinja, mimi sio mbuzi, mimi binadamu. Kwa hiyo anataka alale naye hata kabla ya mambo yote. Binti akakataa, kijana akasema siendi kupeleka barua, siwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Binti naye akamwambia mimi sio mbuzi, mimi mwana kondoo wa Bwana. Kwa kama kuna vijana ambao wanatafuta mbuzi, hapa hakuna mbuzi. Alo, mbuzi hayupo hapa. Kuko na watu wana vimisemo, unaweza ukafikiria ni vya kiroho, ni utapeli tu. Samuel anasema hatutakaa mpaka kijana amekuja. Ukipenda huwezi kukaa kabla hujapenda. Yaani umpende msichana uanze kuwaza si kwamba umvue nguo. Ya nini hayo? Unawahi kabla watu hawajawahi umuoe. Si umempenda? Sasa mambo mengine ya nini? Kwa Rebeka mahali hapa tunamuona anakwenda kuambia watu wa nyumbani mwake. Kuna binti yangu mmoja hapa aliolewa, mchumba wake alimwambia usimwambie mchungaji, na kuniambia usimwambie mchungaji wako. Ndio. Hakuniambia. Mimi nikaona kwa mbali mbali hivi, na mimi ukinifanya mnyonge na nyongonyea tu. Sina tatizo, si maisha yako. Akaenda akaolewa. Hey. Akakutana na chamoto, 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 chamoto. Akaja analia, mchungaji, natamani kuvunja ndoa. Nikamwambia ndoa ipi? Oh, aliniambia nisikwambie. Kama uliambiwa usiniambie, na mimi ni baba yako. Siwezi kushiriki matatizo ulionayo. Tumwachie Bwana uliyemshirikisha. Biblia Inasema tulie na wanaolia, tufurahi wanaofurahi, wanaotushirikisha. Lakini ukiamua mambo yako mwenyewe kama Samsoni, umempenda mtu, mchungaji yupo, mama mchungaji yupo, utuambie. Tunasoma kwenye vibao. Kibao nitasoma tu kama kinihusu. Mimi natafuta kinachonihusu. Ninasema haya kuwaonyeni wakina dada. Unaweza kukutana na mwanamume mpumbavu, anakuambia mchungaji wako ana misimamo mikali, mimi sitaki unimwambie. Kama ukimwambia uchumba basi, acha uchumba ufe. Huwezi ukamdharau baba yako na mama yako kwa sababu ya ujinga. Alikuwa anaficha nini? Kumbe jamaa tunatoka kijiji kimoja. Alishaoa. Anajua nikijua ni yeye nitamwambia ana mke huyu. Kapigwa mwanangu ya pili hiyo. Ndugu zangu, hatujuani. Ndio maana uchumba sisi tunatangaza hapa, wanaokufahamu kama wana cha kusema waje watuambie tuvunje. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa Rebeka akawashirikisha wazee. Wazee wana hekima. Tunaweza tusikuunge mkono kwenye mambo kadha wa kadha, lakini tunaweza kukuambia kwa dalili hii mwanangu unapotea, usiende. Sasa unachagua kupotea ama kwenda. Na wengine ukiwaambia anaenda kumwambia mchumba, mchungaji kaniambia utanipoteza. Mchumba anaanza kuvimba, kumvimbia mchungaji. Ndio maana kabla ya mambo yote anza na Mungu. Lakini kama mchumba wako umeshampenda, usije kwa mchungaji kumuingiza kwenye majaribu. Unaombaje ushauri wakati una majibu? Haya, namba 5, kijana lazima ulipe mahari, usibebe begani. Nenda kaone wazazi, kalipe mahari. Imeandikwa wapi? Mwanzo 24 mstari wa 52 hadi 55. Ikawa mtumishi wa Ibrahimu aliposikia maneno yao, akainama hata nchi mbele za Bwana. Kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha, sema vyombo vya fedha, na vyombo vya dhahabu na mavazi, akampa Rebeka mahari, akakabidhi pale. Na vitu vya thamani akampa nduguye na mamaye pia. Kuna watu wanasema mambo ya kulipa mahari kwenye Biblia yapo. We muuni, soma Biblia. Kwa Isaka akumbeba Rebeka begani, alitoa vyombo vya dhahabu. Wazazi wamesomesha, wazazi wamelea, lazima uende upate ridhaa ya wazazi, peleka mahari. Na kuna rafiki zangu hapa mlioa hivyo hivyo juu kwa juu, hamjaenda kuwaona wazazi. Mwaka huu nenda waambie naishi na binti yenu, nashukuru amenizalia watoto wawili. Tulikuwa hatujaokoka, leo tumeokoka. Wazee wangu naomba mpokee hiki. Sema amina watu wote. Lakini unaonaje we mzazi na binti yako mtu anambeba juu kwa juu? Inauma. Wazazi wapewe heshima, wazazi wapewe mahari, wapewe kitu. Ndivyo Biblia inavyoagiza. Baada ya kukubaliwa uoe ama uoe, lazima ulipe mahari. Unatoa hiyo zawadi, unatoa vitu vya thamani kumpata mtu wa thamani. Kama mahari una, kawaone wazazi wakukubalie, ukaambie nenda, tumekubali. Kanue keti moja ya soda pale. Kwani mahari ni nini? Ni makubaliano. Unaweza kuambia kanue keti moja ya soda. Kwani tunauza hii ni biashara? Namba 6, wewe unayechumbiwa, unayechumbia, usikawie kawie. Usiwe na tabia ya kujizungusha zungusha, eti unamuomba Bwana sana, ili mradi Bwana amefanikisha njia yako ya uchumba, ingia katika ndoa, usijikawilishe.
Mwanzo 24:56-61, naye akawaambia msinikawirishe, mradi Bwana amenifanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende zangu. Kurasa wa 10 kwenye kitabu. Kwa hapa ninachokiongelea, kuna tabia za wasichana kujizungusha. Mchumba kaja kakupigia mpaka magoti, lakini da mpaka mtu anakonda. Dada vipi? Subiri. Dada vipi? Subiri. Kumbe wewe unachezesha karata unao 7. Unataka umuage yule, mwambie bwana mimi naona katokea mtu yule naenda, naye anakuambia subiri. Lakini hapa naongea kwa mtu mkweli ambaye umepata mchumba, mchumba kaja kuchumbia, ama wewe kijana umempata binti umempenda, usimpaki. Umeshamwambia msichana nakupenda, nitakuja kwenu, nenda. Kwa unasubiri nini? Kupenda, ukishamwambia mtu unampenda, unamvuruga akili kidogo. Usidanganye mtu, unamvuruga akili. Kwa umeshaamua dada fulani namuoa, maliza. Nenda kwa wazazi, fuata taratibu zote, maliza issue. Lakini mwingine mpaka achunguze, anafikiria kwamba ukikaa na msichana amchunguze utajua tabia yake. Huwezi kujua tabia ya mtu. Kaa naye ndani ndio utajua kwamba ana besi au anaimba sauti ya kwanza. Lakini ukivutwa na sauti ya kwanza, hawa ana mpaka besi. Ni mwanamke anatoa besi, ikifika saa kutoa besi anatoa besi vile vile. Unajiuliza hii sauti ndio ile ile ya pale, mifupa mikavu au kuna kingine? Haleluya. Ukishakaa na mwanamke ndani, ukakaa na mwanaume ndani, hapo ni darasa la kusomana. Huku kote huku I love you haina, huku ni lipstick tu, huku lipstick tu. Huku hakuna shida kwenye uchumba. Kuna wengine anafikiria kwamba akikaa na mtu miezi 6 anamwangalia angalia, uwezi. Chumbani huko tukishaingia ndani huko ndiko kuna mtu mwenyewe halisia, original. Kwa original ya mtu huwezi ukaipata kwenye uchumba, utaipata kwenye ndoa. Kama huyo baba unavyomuona amenyoka, amerefu, ni mrefu na anavyokoroma, inawezekana koroma kwa urefu vile vile. Ufanye zoezi la kumgeuza shingo asikorome, ni habari nyingine. Kwa wewe kijana, wewe binti, usikawirishe njia yako ya baraka kwa kujizungusha. Binti mmoja akachumbiwa hapa kiaina, kijana akaja akaniambia namtaka binti fulani mchungaji. Nikamwambia basi kama ni hivyo tufanye mchakato wa kuongea naye, tukafanya utaratibu, akaongea naye kidogo. Kijana akasema na mimi basi naomba, binti akasema na mimi naomba nimuombe Bwana. Haya, napewa nafasi ya kuomba. Kwani kuomba ni shida? Omba tu. Alipomaliza maombi akamfuata kijana, una friji? Kijana akamwambia sina. Una kiwanja? Sina. Umejenga? Sijajenga. Kila alichomuuliza jamaa akampiga sina, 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 sina. Na vyote alikuwa navyo. Dada akasema siwezi kuolewa na mtu wa namna hiyo. Akamkataa yule kijana. Kijana akaoa, ana maisha yake, mtu mkubwa tu. Anajikawirisha kawirisha akiangalia mafriji. Chelewa chelewa, mwana si wako. Bwana akikufanikisha maliza. Na chumba za kukaa miezi 6, unachumbia kitu gani? Ndio maana tunamwambia kijana ujiandae, usiamshe mapenzi kabla ya wakati. Anza kujiandaa. Mimi kabla sijaoa nilijiandaa kidogo, lakini niliyetaka kumuoa mchumba wangu, mke wangu sasa mama mchungaji, nilimuona kama miaka 2 iliyopita.
Lakini sasa nikijilipua hapa hata mahali yenyewe sina. Nikamwambia Mungu nakuomba huyu msichana huyu. Maana angalia mbinguni na unaangalia Mungu mbinguni. Huyu msichana huyu, naomba Mungu na kuomba kama moyo wangu ulivyompenda, na kama ni kweli Mungu umeruhusu mpaka muda huo awepo. Kwa nikamfunga miaka yangu hii. Oh, haleluya. Utakalofunga limefungwa. Kwa hiyo wasichana walikuwa wanapita pita, wala akili yangu haiko huko, nina wa kwangu moyoni. Bwana asifiwe. Mwaka wa pili ulipofika, wakatokea vijana kama watatu, wote wanamtaka huyo huyo. Kawai asubuhi kwa mchungaji kabisa. Mama mchungaji alikuwa rafiki yangu sana, akamwambia mama, hebu maliza hii. Maana unaona kuna watu wanakuja kuja kwa kasi hapa. Akaambia ni kweli fulani alikuja na fulani alikuja. Nikamwambia mama achana nao, mwanao mimi. Haleluya. Usikawie. Unanielewa vizuri eh? Umempenda, usikawie. Kama uwezo wa kuoa, oa. Hata sherehe si lazima iwe kubwa. Wengine sherehe zetu zilikuwa za kimtindo. Fadhali siku hizi hata ukumbi wenyewe tumeweka mpaka na manani. Siweza mkafanya ndoa hapa kwenye ukumbi unaeleweka. Sisi tuliolea madarasani. Nimeolea Mnazi Mmoja shule ya msingi. Ile iliyoungana na CCM pale ndio nimeolea humo ndani darasani. Ana melemeta humo humo ndani. Sasa unaolea kwenye kanisa la Ulaya hili. Hebu angalia chini ulipokanyaga leo. Ulaya hii. Mwambie ajawe na furahisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usikawie kwa sababu zozote. Kwa haya nayasema ni mambo ya maana yanaweza kukusaidia kijana usiingie kwenye matatizo. Namba 7 ya mwisho, kijana wa kiume mpokee Rebeka wako, na kijana wa kike mpokee Isaka wako. Mwanzo 24 mstari wa 61 hadi 67, Rebeka akaondoka na vijakazi wake, nao wakapanda juu ya ngamia, wakamfuata yule mtu, na huyo mtumishi akamchukua Rebeka akaenda zake. Basi Isaka alikuwa amekuja njia ya Beersheba, maana alikuwa katika nchi ya kusini. Isaka akatoka ili kutafakari kondeni. Wakati wa jioni akainua macho yake akaona kuna ngamia wanakuja. Rebeka akainua macho yake, naye alipomwona Isaka akashuka juu ya ngamia. Akamwambia mtumishi, ni nani mtu huyu ajaye kondeni kuturaki? Mtumishi akasema, huyu ndiye bwana wangu. Basi akatoa shera yake akajifunika. Akatoa shera yake akajifunika. Isaka akampokea, akamuingiza Rebeka katika hema ya mama yake. Sara akamtoa Rebeka akawa mkwewe, akampenda. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mama yake. Bwana asifiwe. Kwa kanuni ya 7 ni ya kumpokea. Lakini hapa tunaona Rebeka alipomuona Isaka anakuja, alifunika shela. Shela yako mwenye kuifunua ni yule anayekuoa. Shela ni vazi walivaalo maharusi wanawali wanaoenda kuolewa. Wewe ni binti unatarajia kuolewa, usikubali mtu yoyote afunue shela yako. Kwenye mwili wako kuna viungo ambavyo hapaswi kuviona mtu yoyote isipokuwa Isaka wako. Nikiongelea habari ya shera, maana yake dada, usiingie kanisani umeweka nyonyo nje, nyonyo nje, nyonyo.
Kuna wengine mnavaa viguo baada ya kuvaa nguo. Acha hiyo. Usiishi kama mcheza sinema, ishi kama mtu wa Mungu. Waka kina dada wanapenda kuvaa viguo, kitovu nje, unaenda wapi wewe? Wengine tukiwashonea uniform ndefu ndefu wanazikata, wanataka watu waone miguu. Mwenye mguu wako anaitwa Isaka, muonyeshe mguu wako, sio sisi. Mavazi ya heshima lazima yavaliwe. Wewe ni mtu wa Mungu, sio kahaba. Wewe ni mtu wa Mungu, sio mcheza mieleka. Wewe ni mtu wa Mungu, sio mcheza show. Kwa tunapokuja kwenye nyumba ya ibada, vaa mavazi nadhifu. Unapokwenda kazini kwako, vaa mavazi nadhifu. Tule tunguo, tutenzi tule twa rohoni. Siku ikifika mvulie unayetaka kumvulia. Lakini leo napotembea njiani na nguo za kubana, sawa bana. Ukibana watakubana. Majaribu umeyakaribisha mwenyewe. Tunamuomba kila siku Mungu tuepushe na haya majaribu. Kasoro za wanaume wote ziko kwenye macho. Sisi tukiona tunaangalia mpaka unatokomea. Tukizidiwa tunapiga miruzi. Na kina dada wanafahamu, tunawaangalia wengine mpaka anatokea magodoro. Wanaongezea kabunyanga, kavimbe, kabunyanga, kavimbe, kabunyanga. Lakini nataka nikutie moyo we dada, usiongeze magodoro, kuwa wewe utaolewa wewe. Wanaotaka magodoro wataoa magodoro, wanaotaka mwanamke mwenye makalio wataoa tu. Hakuna ambaye hana kalio, kila mtu ana kalio. Maisha bandia bandia, acha. Jiamini kwa sura yako, jiamini kwa rangi yako, jiamini kwa muonekano wako. Wewe ni mzuri, unafaa kuolewa. Mtu asikudanganye. Lakini watu leo mnaharibika, mabinti wanaharibika, shida kushinda kwenye ma TV. We dada unataka uolewe, unakuja kanisani, nguo yako imetafunwa na ng'ombe, kupitishi hata kapasi, na ni mjini hapa Dar es Salaam jamani. Wewe unafikiri mwanamume gani mjinga ataoa mtu ambaye na yenyewe sio nadhifu? Hayupo. Kwa dada, kaa kisopsop, kisabuni sabuni, sio kikaba kaba. Tofautisha hapo. Kwa sababu waoaji na wenyewe wana macho, ni binadamu. Anataka aone nywele leo imelala hivi. Ukiona hajaielewa, irudishe mbele. Hajaelewa, irudishe nyuma. Kuna siku ataelewa. Haleluya. Punga mkono, haleluya. Badilisha na mitindo ya kusuka. Tunabadilisha na mawazo, ndio mambo ya kuoa nayo. Soma kitabu cha Esther, alipewa manukato miezi 6. Binti, weka kama manukato, viko vimanukato hata vya shilingi 2500, puliza kidogo. Sio unatikisika hivi na sisi tunatikisika, hapana. Punga mkono, naongea habari yako wewe mwenyewe. Na wanaume ambao amwape wanawake zenu manukato mbinguni ya mwingi. Dada wa watu ulimuoa ananukia, umemchakaza, hakuna kama mafuta, hakuna karosheni, hakuna kapoda. We mwanamke ni poda, angae uso. Kwa manukato lazima yapatikane. Lakini kipindi hiki binti, kwa sababu Unafanya kazi zako ndogo ndogo za kusuka, usahau manukato ndugu yangu. Kazi ya pua ni kunusa, kazi ya macho ni kuona. Kikipita ambacho sio sahihi unajua. Siku nyingine unanunua mafuta, unaambia mke wangu nakaa kwenye kiti hapa, hebu nipige massage kidogo. Nifanyeje? Wewe paka mafuta mgongoni tu. Kwani atakufa? Usipomsugua watamsugua saruni. Hawa muelewi kuna saruni huko. Niulizage mimi. Haleluya. Kuna saluni. Kuna saluni. Wanaume wanasuguliwa migongo. Don't try. Hawa waume zenu mnaowaacha hawa mwasugui migongo hawa. Kwa sababu mwanamume mgongoni hawezi kugusa. Hebu mama gusa mgongo wa mmeo. Nasema mama gusa mgongo wa mme wako, uelewi wewe. Wajifanye azimo wakati zimo. Huyu mme ni wa kwako, Mungu kakupa. Nani anayemsugua mgongoni? Mpeleke bafuni, sugua, kama kunaliwa, tiwaliwa. Zamani sisi tulikuwa tunapakwa mafuta ya ng'ombe. Hii nini inaitwa samuli? Samuli ya ile ya kienyeji. Tumepakwa sana tukiwa wadogo kule. Hata maharusi hawa ambao walikuwa wanaolewa nyumbani kwetu, ukisikia wimbo wanasema akanana, walikuwa wanapakwa mafuta ya samuli. Binti anatoka kwenda kuolewa, anakaa ndani miezi 4 mwanangu. Ukimuona mzungu kasoro nywele. Anang'aa, si kwa mkorogo, kapigwa futa futa na futa, kawa futa kweli kweli. Na mke wako mpe futa, awe futa, ili macho yako yatulie kwa huyo. Ukiona vyaelea vyaundwa. Tunapohitimisha somo langu hili, lengo langu ni kuona tunakuwa na ndoa zenye mafanikio kuanzia kwenye uchumba. Hapo mwisho wa somo hilo. Sogea, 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 sogea. Kidogo poda wanaanza kuielewa. Weka makofi kidogo. Weka makofi kanisa.
Misingi ikiharibika, mwenye haki ufanye nini? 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 Wewe rejea kwa Mungu, maana Bwana Yesu yeye ndiye mjenga misingi. Rejea kwa Mungu wako, rejea kwa Mungu akujenge upya misingi yako, mjenga misingi. Bwana Yesu yeye ni mwamba, ni mwamba, mwamba imara. Yesu ni ngome, ngome, ni ngome isiyotingisika. Bwana Yesu ni mwamba, ni mwamba, ni mwamba imara. Yesu ni ngome, ngome, ngome.
Yako juu. Steve geuka. Inua mikono yako juu kabisa. Foreign, foreign. Inua mikono yako juu kabisa. Bwana inua misingi ya ndoa yako.
Je, misingi ya kazi
Mikono yako, tuko live na TV sasa.
Ikianguka, mwenye akifanya nini wewe? Je, ni misingi ya wokovu?
Hebu simama kwa miguu yako watu wote.
Je, ni misingi ya elimu?
Volume monitor.
Je, ni misingi ya uchumi wako ikianguka? Je, ni misingi ya biashara yako? Je, ni misingi ya ndoa yako? Je, ni misingi ya maisha yako ikianguka? Fanya nini? Fanya nini? Fanya nini wewe?
Rejea kwa Mungu,
Rejea kwenye mafundisho.
Rejea kwa Mungu wewe.
mjenga misingi.
Rejea, rejea.
Rejea kwa Mungu,
Mjenga misingi yako.
mjenga misingi.
Rejea kwa Mungu wako.
Ni mwamba, ni mwamba, ni mwamba imara.
Yesu ni ngome yangu.
Ni ngome, ni ngome isiyotikisika. Ni mwamba, ni mwamba, ni mwamba imara. Ni ngome, ni ngome isiyotikisika.
Vigeregere wenye vigeregere kwa Yesu. Inua mikono yako juu namna hii. Bariki kwa Yesu kabisa. Iwe siku njema kwako. Bwana akuwekee nuru kwenye maisha yako. Kila kilichoharibika Bwana akiponye.
Ukijengwa na Yesu,
Ukijengwa na Yesu,
utakuwa salama. Ukijengwa na Yesu,
ukijengwa wa mama,
utakuwa imara. Ukijengwa na Yesu,
ukijengwa na Yesu,
utakuwa salama. Ukijengwa na Yesu,
ukijengwa na Yesu,
utakuwa imara.
jengwa, jengwa, jengwa,
Jengwa, jengwa, jengwa,
Yesu akujenge, jengwa, jengwa wewe, Yesu akujenge upya, haleluya, misingi yako wewe, jengwa, jengwa wewe.
jengwa, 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 jengwa,
Vigeregere kwa Yesu kabisa.
Ukijengwa na Yesu,
Ukijengwa na Yesu,
utakuwa salama. Ukijengwa na Yesu,
ukijengwa wa mama,
utakuwa imara.
Haya, makofi ya shangwe na vigeregere.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana. Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.